Kama wewe ni mtu wa mlima, usikubali kutolewa dowry kama hujagonga miaka 40 ama kama huja decide unasettle kwa hiyo marriage. Wacheni niwaambie, Wakikuyu wanajifanyanga hawananga mila. Wacha niwaambie, unaona dowry inamalizanga watu wote kwa boma. Hata mkuwe mnaomba mnalia, mkijifanya hapo ati venye mko tu religious, mtazika watu wote kwa boma. Nikiwaambia ukweli mnakasirika, na ufanye research. Kuna zile vitu hamwezi epuka. Na wacheni niwaambie, unaona hata Bible si ati inakuanga against hizo cultures. Bible kuna zile vitu inakataanga, but si hizi za dowry. Yes, ile kitu Bible inakuanga against ni hiyo animal sacrifices. Na saa zingine unafikanga place unaona huwezi taka kukua ati ni wewe example. Ni example niliona mwingine akisema vitu zingine mimi siwezi fanya, but inafika place hata mabishop wanazifanya kwa sababu ni cultures na wana understand. So nikiwaambia ukweli mnakasirika, there is no way within miaka 5 familia moja imezika watu saba. Hiyo no way. Obvious kuna vitu zina happeningi. Na wacheni niwaambie, hata better ukae bila kulipiwa dowry kuliko muifanye venye haistahili. Watu kufa one by one. Na ukiangalia sana sana mkifanya dowry venye haistahili, unastukianga yule mtoto amenimiwa kwa akina mamake ndiye anakuanga affected. Nikiwaambia ukweli mnakasirika, mfanye hiyo research. Tuangalie zile vitu haustahili kufanya kwa dowry. Ustahili kupeleka dowry kama mamako hajawahi pelekewa. Then kama mamako hajaolewa, kama tiara chafu, unastahili upeleke dowry kwa aniko zako. Wasichana wengine niliona, hey, mamake ameolewa na anaenda anapelekea step father. Huyo step father ukimpelekea hiyo dowry, my dear friend, watoto wako watazima unless huyo step father yako amepelekea mamako dowry. Unajua saa hii Wakikuyu wanafika place, mtu ako na miaka 22 ameoa msichana ako 19, mshapeleka dowry, hata hamjui kama hiyo ndoa ita last. Wachani niwaambie free advice, kama unajua hiyo kwa hiyo marriage uko na doubt, kama tiaro chafu, najua hakuna mtu anaingianga kwa marriage akijua itaisha. Lakini advice yangu, free advice, kama wewe umetoka mlima, usikubali kulipiwa dowry kama hujagonga miaka choani, wakati wenye unajua utoki kwa hiyo marriage. Lakini hii mambo inafika place, walikuwa wametoa ngapi? Sijui walipeana ngiri 40, ndio tunarudisha. Wacheni niwaambie value imechange. Na hata better ukae bila kulipiwa dowry instead ya ulipe alafu urudishe. Kitu ingine hata ningetaka Wakikuyu wale wazee wazee wa explain. Tuseme ulikuwa umeolewa na dowry ilikuwa imefanywa, then hata kulikuwa na mbuzi zimechinjwa, can you undo it? Hauwezi. Damu yenye imemwagika, my dear friend, huwezi undo. Na naona unapata watu wengi wanazima, na nikiwaambia ukweli, ilikuwa tu destiny. Hakuna destiny. There is no way unaweza pata kwa boma watu wamekufa saba miezi 3, miaka 3. Hakuna kitu kama hiyo. Na ukichunguza, mimi nakumbuka kuna watu na huko ushago kwetu walisema, ai, hapana, sisi hiyo mambo hatufuati. Anaambiwa there is no way unaweza receive dowry ya msichana wako na hujalipia mama yao. Walichukua na wakakula, waligonjeka wote within miaka, hata mwaka haikuisha, walikufa wote. Watoto saa hii bado wanalipia. Unajua kama tiaro chafu, nikiwaambia ukweli mnakasirika, fanya hiyo research. Before kwanza uoe msichana, jua kwao hizo cultures wanafanyanga aje. Hii mambo ya kujifanya ati unapeleka dowry kwa akina msichana na huyu msichana mamake hajaolewa, hajalipiwa hiyo dowry, watoto wako ndio wanapatanga mashida. Niliona mwingine akiniambia, mi nilioa msichana, kumbe kwao dowry tulipeleka na baba yao hakuwa amelipia mama yao. Wanazaa watoto wako na mashida. Wachani niwaambie vitu zingine, life is always spiritual. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Unapata msichana amegonjeka kwa sababu alipelekea mamake blanketi. Unajua kuna zile vitu mnaepukanga. Hutaki kuuliza venye kulifanyiwa. Na kama ni msichana, hata ukiolewa na kabila ingine, ile mamako alifanyiwa ndivyo unastahili kufanyiwa. But watu saa hii wanajifanya, hata saa zingine kuna ile pombe inakuanga imetengenezwa na molasses na miwa, saa hii hata hakuna hiyo, wananunua pombe za club, za chupa kama tiaro chafu. Kuna ile pombe ya Wakikuyu, the traditional beer. Watu wanadhaningi ni muratina, si muratina. Kuna ile ya dowry kabisa, hainanga maji, inatengenezangwa na miwa na molasses. Nikiwaambia ukweli kama tiaro chafu mnakasirika. Then hiyo pombe kuna ile majani inafunikanga hiyo mtungi. So kuna vitu mingi sana watu wanastahili kufanya research about dowry. Then wacheni niwaambie na mfanye research. Kwa dowry ustahili kupeleka chumvi. The moment umepeleka dowry, kama kwa dowry yako ulipeleka chumvi, hiyo marriage haiwezi kaa. Na mfanye research. Kwa dowry huwezi peleka chumvi, huwezi pelekea wazazi wako chumvi. Hata kama umeolewa kwenu, ukienda na shopping usiwahi nunua chumvi. Hiyo bado ni kitu moja. Ngoja usikie kamati ya roho chafu ikisema, mimi hata vitu kama hizo haziwezi matter, my dear friend. Kwanza kuna hao watu wanajifanya wameenda majuu.
Ati ukikuja Kenya huwezi fanya hizo vitu juu umezoea kukaa na wazungu. Niliona mwingine akiniambia brother amezika watoto wangapi? Watatu, mpaka akainua mikono juu. Akijifanya nyinyi Africans, hata utoke hapa uende majuu. Utamaduni lazima. Unajua kitambo nilikuwa nikidhani ni Waluhya tu wako na hizo nini mambo ama Luos ama Kisiis. Wacha nikwambie ya Wakikuyu dowry inamalizanga watu kwa boma kwanza ikifanywa venye haistahili. Na watu wengine wachani niwaambie kuna vitu mnapuzanga. Unaona kwanza kwa dowry pombe yenye imeletwa, everything yenye imeletwa kwa hiyo dowry hamuwezi beba. Kama mumeenda huko kwa dowry mnastahili mumalize huko. Usibebe hata kitu moja. Juu ukibeba mnaendanga kuzima. Na naona unapatanga watu kwa dowry wanazima. Mumetoka kwa dowry, on your way back kuna gari imepata accident kwa sababu hakuna kitu mnastahili kubeba kwa hiyo dowry, hata pombe. Na gari huwa zinafanyiwa search, lakini saa hii watu wanajifanya tu hypocrite, ati hiyo hiyo si vitu, hiyo ni mindset, hizo ni myth. My dear friend, watu wanazimanga kwa Wakikuyu. My free advice, kama unajua hiyo marriage uko na doubt, usikubali kulipiwa dowry. Hii mambo kwanza ya kurudisha, ufuate protocol. Uliza wale wazee wa kitambo ile protocol unastahili kufuata. Na saa zingine unasikianga, I'm not familiar with that hiyo sector, kwa sababu unasikianga as long as umezaa mtoto kijana maybe ustahili kurudisha hiyo dowry. We just need someone who can explain it because watu wengi hawajui. Unastukia kuna dowry imerudishwa, huyo msichana mara amegonjeka. Kwanza wacheni niwaambie kitu moja, nasikianga kuna zile magonjwa specific zinaletangwa na hiyo mambo ya dowry, kukua mwenda wazimu. Saa zingine unasikianga kansa ya damu inaletwa na hiyo, as in, kuna zile vitu tu ama kifafa. Unasikianga sana sana hizo ni mambo za dowry. So we just need someone to explain hiyo mambo ya kurudisha dowry inarudishangwa aje, na what if mnataka kurudisha dowry na mwenye alitoa ataki? Yes, kamati ya roho chafu, nilisikia mtu mwenye anarudishianga dowry ni yule mtu mwenye amezaa wasichana tupu. Kukiwa na kijana airudishangwi. Yani I don't know, but I just needed to create awareness. Hii mambo mnapuuzanga inakuanga serious, we just need to talk about it. Na kuna video nilitoa ya kwanza, but watu najua wali understand because nilipata messages mob. So nikiwaambia ukweli mnakasirika. Avoid kulipiwa dowry kama unajua hiyo marriage yako ni 50-50, kwa sababu the moment unalipiwa hiyo dowry, nakwambia anytime, na ni watoto wanalipianga. Unajua saa zingine hata unakaanga hivi unasema, ah, mimi siwezi fanya hizo rituals, lakini inafika place unaona we sitaki watoto wangu wapate hizo calamities, kwa sababu kuna place nilienda nikapata kaburi kama sita, watu wamekufa mwaka mmoja, watu sita, the same family. Unasikia kuna wenye walikula dowry ya msichana wao, sijui baba yao hakuwa amepelekea mama yao. Kuna zile vitu mnastahili kufuata. There is no way unaweza kula dowry ya msichana wako na hujapelekea mama yao. Vitu zingine zinastahili kufuatwa. Kama ni kijana na mamako hajaolewa, there is no way unaweza enda hata wewe kulipia bibi yako dowry. Kitu ya kwanza unaoa mamako, unapeleka mahari kwa akina aniko zako. Vitu ni mingi za kulearn and we are going to create awareness about these rituals, this dowry payment, na nitakuwa nikiwaambia kama tiaro chafu, nikiwaambia ukweli mnakasirikanga. Fanyeni research. Vifo mingi Central Kenya 80% zinaletangwa na hizo calamities. Saa zingine unapata kuna mtu anazaa watoto tu wako na mashida, ama unasikia wasichana wa boma fulani wote ni tasa, ama vijana wote ni walevi, hakuna kitu wanaweza fanya. Poverty imeingia, calamities zinaletwa. Na nikiwaambia ukweli mnakasirika. Niandikie hapo kwa comment ni nini nasumbua boma yenu. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Kwa comment, na namba yangu ni 0799153148, uniandikie kwa WhatsApp. Bye, nawapenda sana. Mwah.